Yule tokeni wote wote, hata wewe toka, mlinzi wako huyu hapo.
Mfanyabiashara ambaye pia ni askofu Dr. Philemon Mollel maarufu kwa jina la Monaban ameamriwa na Mahakama Kuu Arusha kuondoka katika eneo la ukubwa wa zaidi ya hekari 5 ambalo anadaiwa kulivamia mali ya Titus Mollel ambaye ameshinda tuzo mahakamani. Mfanyabiashara huyo ameondolewa na dalali wa mahakama kwenye eneo hilo lililopo katika eneo la Ngulelo jijini Arusha, ambalo lililokuwa na uwekezaji wa vitu mbalimbali ikiwemo kituo cha mafuta pamoja na kanisa ambalo lilikuwa limejengwa katika eneo hilo. Ayo TV pamoja na millardayo.com imezungumza na mawakili wa pande zote ambao wamezungumzia hali hiyo.
Naitwa Andrew Moses Maganga, ni wakili wa kujitegemea hapa Arusha. Tulikuwa tuna kesi ambayo inahusu eneo hili ambayo tulifungua kwamba eneo hili linamilikiwa au ni mali halali ya Titus Aaron Mollel marehemu. Kwa hiyo tulifungua tukiwa na wasimamizi wake wa mirathi ambao ni William Titus Mollel na Peter Fridolin Tem. Tulishinda kesi hiyo namba 1 ya 2017, tukashinda mwaka 2021 mwezi wa 5. Mahakama ikaamuru kwamba huyu Philemon aondolewe na ikamtambua kama ni trespasser katika eneo hili. Lakini alikata rufaa mahakama ya rufaa, rufaa ya civil appeal namba 407 ya 2021 ambayo ilitolewa maamuzi tarehe 9 mwezi wa pili mwaka huu. Na juzi tarehe 4 tulienda mbele ya Mheshimiwa Naibu Msajili wa Mahakama Kuu Arusha kwa ajili ya kukaza hukumu ile ambayo ilitoka mwaka 2021, na mahakama ikaamuru kwamba huyu Philemon aweze kuvacate eneo hili peacefully, akishindwa kuvacate awe evicted forcefully. Na maamuzi ya mahakama yalisomwa tarehe 5 ya mwezi huu siku ya Ijumaa, na mpaka jana tarehe 8 alikuwa hajasogeza chochote wala hajaondoka. Mahakama ikatoa amri kwa dalali kwamba aondolewe kwa nguvu. Kwa hiyo siku ya leo dalali wa mahakama na mapolisi, jeshi la polisi wakishirikiana wamefika eneo hili kwa ajili ya kumuondoa rasmi. Sasa kimsingi yeye leo ameleta tena hoja na kakimbia tena mahakamani, even though hatujapata oda ya mahakama, lakini ameenda tena kulalamika, anasema kwamba ule muda kuanzia Jumatatu hajaondoa vitu, anataka aviondoe. Sasa kimsingi kwa sheria, mujibu wa sheria ya Tanzania ni kwamba anayemiliki ardhi anamiliki kila kilichoko juu ya ardhi, yani kilichokuwa attached kwenye ardhi. Na sisi tulikuwa hatuna tatizo kuondoa vitu ambavyo vinahamishika, lakini asije akaharibu uhalisia wa ardhi hii kwa kuondoa vile ambavyo viko attached kwenye ardhi. Kwa hiyo naona dalali wa mahakama amesema kwamba agizo la mahakama ni kwamba eneo hili sasa linatoka moja kwa moja mikononi kwa Philemon na linakaa chini ya dalali kwa mujibu wa kukamilisha taratibu ya kuweza kulikabidhi kwa washinda tuzo ya mahakama. Na siku ya Ijumaa tutatakiwa kwenda mahakamani ili mahakama tena impe fursa ya kusikiliza hilo ombi lake au hoja ambazo anajaribu kuzileta, pamoja na kwamba amri ya mahakama imeshatoka na kimsingi pale unapotambulika kama ni mvamizi, inamaanisha mahakama imeshatambua kwamba ile mali ambayo wewe uko juu yake sio ya kwako. Kwa hiyo huna haki yoyote ya kuchukua kitu chochote isipokuwa kuondoka mara moja. Kwa hiyo tunategemea siku ya Ijumaa huyu bwana hataweza tena kuingia eneo hili na eneo hili litakabidhiwa rasmi kwa sababu hana uhalali wowote wa kuwepo hapa. Sasa hivi anasema kwamba okay, ndio nimeshindwa, lakini nibomoe. Anataka kuliharibu ile eneo. Sawa. Wakati yeye alivyovamia at his own risk, alifanya chochote ambacho amekifanya hapa akijua ili hali ile eneo sio la kwake.
Kuna kanisa pale pia ambalo ni la askofu. Lile liko kwenye utaratibu gani?
Kwa upande wa leo kama unavyoona, leo utepe unapigwa sehemu zote, kanisa pia linafungwa rasmi, lakini kwa imani tulizonazo kwa sababu limeshakuwa kanisa, kwa hiyo tutaweza tukashirikiana na maaskofu kama watajitokeza ili waweze kuondoa wakfu. Hiyo sisi tuko wazi kufanya hivyo, na kanisa limefungwa, lakini hatutaingia kanisa kwenda kutoa vitu vya kanisani. Tutataka wao wafuate taratibu za kidini kwa ajili ya kutoa hiyo, kwa kuwa tunatambua Tunasimamia sheria lakini pia tunatambua uwepo wa dini katika nchi hii.
Kwa majina naitwa Wakili Kennedy Mapima kutokea Fidel and Company Law Firm. Kilichotokea hivi siku hii ya leo ni kwamba mteja wangu alitaka aondolewe kinguvu tofauti na utaratibu wa kawaida. Nasema utaratibu wa kawaida kwa sababu upande wa washinda tuzo, decree holders, walifika mahakamani na waliomba decree itekelezwe. Tulifika tarehe 5 mwezi wa 4 mwaka 2024 mahakamani mbele ya Mheshimiwa Lukuna, na alitoa maelekezo kwamba mteja wangu aondoe mali zake mwenyewe kwa amani, na akatoa siku 7. Baada ya kutoa siku 7 tukashtukizwa na amri ambayo imebandikwa na dalali ambaye inamtaka mteja wangu aondoke leo, na maanisha leo tarehe 9 mwezi wa 4 mwaka 2024. Kiutaratibu, kulingana na sheria ambayo inaongoza makoti bloka, ilitakiwa kwanza atoe siku 14 kwa mteja wangu ya kumuevict, ili sasa mteja wangu ajiandae kisaikolojia, na kama kuna lolote ambazo anaweza kutoa kwenye eneo la mgogoro anaweza akaondoa kwa namna hiyo. Hata hivyo, tumepinga leo kuondolewa kwa mteja wangu, na mahakama ikaelekeza kwamba tusubiri tarehe 12 mwezi wa 4 mwaka 2024 kwa ajili ya maelekezo. Lakini pia tunaamini kwamba mteja wangu bado anaye haki, na tuna maombi ambayo rasmi tumeyapeleka mahakama ya rufaa, maombi ya kufanya review, kwa hiyo application for review. Kwa hiyo tunaamini kwamba tarehe 12 mwezi wa 4 mwaka 2024 tutapata mwongozo kutoka mahakama nini kifanyike.
I'm Titus Mollel, na kama mlivyoona kwenye oda ya mahakama, kuanzia mahakama ya High Court tukaenda mahakama ya rufaa. Sisi ni washinda tuzo wa kupata maeneo yetu yote kama yalivyoainishwa kwenye decree na kwenye amri zingine zote za mahakama. Kwa hiyo leo nisiongee mengi kwa sababu mawakili wangu nadhani wameongea.
Naitwa Alan Ruben Mollel, ni dalali wa mahakama. Niko hapa kufuatia amri iliyotolewa na Mahakama Kuu ya Tanzania ambayo imenitaka kutekeleza zoezi la kumuondoa Bwana Philemon Vanai Saiteru Mollel maarufu kama Monaban. Utaratibu uko wazi kwamba unapokabidhiwa amri ya eviction unatakiwa uwasave upande unaotakiwa kuwa evicted notice, na zoezi hilo limefanyika. Na baada ya kuwasevu wao wakaja na mawazo tofauti, kwa maana ya kwamba wanataka waanze kufungua structures zilizoko kwenye eneo hili, kwa maana ya kutoa canopy ya petrol station, kung'oa car wash na kuchimbua matenki. Zoezi hilo imebidi kufanya utaratibu wa kulisimamisha kwa sababu ya kutokuwa na uhakika wa kwamba ni halali kwa wao kuchukua hivyo vitu au sio halali. Lakini baada ya kutokea sintofahamu hiyo, nimerudi kupata busara za mahakama, na kwa haraka tu mahakama ikaniagiza kwamba pasifanyike kitu chochote na wale upande wanaotolewa na hata upande ambao pia wanatakiwa kukabidhiwa pasifanyike jambo lolote mpaka Ijumaa tarehe 12, ambapo pande zote mbili watakutana mahakamani pamoja na mimi ili tujue ni kipi wanachoruhusiwa kukiondoa kwa hiari na kipi ambacho hawaruhusiwi kuondoa.